Osore sasa.
Hakuwa amekufa hiyo wakati, alikuwa pastor, saa hii hayuko.
Oh, we are talking of sahi.
Saa hii amekufa, lakini hiyo wakati alikuwa.
Yeah.
Na nikatoka hiyo kitu ikiwa imechanganya akili yangu. Sikukubali niokoke.
Hiyo siku. Lakini sasa unaona kwamba Roho wa Mungu amekumulika.
Amenimulika.
Kile ulifanya jana, kile umefanya leo Sunday sasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na sasa kuhani anaongea.
Kwani ameongea
Na sasa kutoka hapo umetoka kama unasikia
moyo.
umevunjika moyo sana kile kitu umekuwa ukifanya.
Na kwanza I'm convinced katika akili yangu ni ya kwamba ni dhambi kubwa sana,
Ehe. Mhm.
na kwa sababu ambazo zinafaa.
Ehe.
Sababu moja ni ya kwamba nimekaa kwa hiyo kanisa nikiwa mwokovu for a long time, haikunikubali niokokea hapo, maana nikisema sijaokoka watu watashangaa sana,
Ehe. Wa?
na mimi ni kiongozi
Sasa hebu ngoja. Umeficha watu kwa long time.
wote
Umewaficha kwa muda mrefu ya kwamba umeokoka. Na sasa imefika wakati sasa unataka kuokoka.
nataka kuokoka sasa. Lakini sasa siwezi nikaokokea hapo, maana nikiokokea hapo watashangaa
Wataanza kukunini.
ili ya aibu.
Wewe yani unasikia aibu kuokokea pale.
Hizo vyo vyote nimepewa na sijaokoka, nimepewa namna gani? Watauliza hiyo swali
Sasa wewe ile kitu umefanya, kuna cheo unashikilia kwa kanisa.
ya kubwa sana
Na ile cheo unashikilia kwa kanisa unajifanya umeokoka.
ya.
Na sasa umedanganya mama jana, umemdanganya leo, pasta amehubiri na Mungu naye pia amekuongelesha.
Niliondoka,
Ulitoka sasa.
nilitoka hapo.
Ilikuwa siku gani hiyo? Hiyo wiki tu ama ni ilikuwa ulikuwa umekaa
Ilikuwa siku ya Sunday ya 14th.
Saidi ya 14th. Unakumbuka mwezi?
Yeah.
Mwezi gani?
14th huu mwezi wa 8. Si nimekwambia 12 ndio naenda Nakuru jioni.
Oh,
Kwa hivyo 13th ni Saturday.
ehe.
Kuna 14th ya Sunday.
Hiyo Sunday sasa.
Hiyo Sunday nilitoka
Hiyo Sunday ndio sasa baada ya kuhubiriwa ndio unaenda kuokoka ukweli.
hiyo Sunday ndio naenda kuokoka.
Twende sasa.
Nikatoka hapo.
Ehe.
Nilipotoka hapo nilikuja kwa nyumba, ikawa nashindwa na kukula.
Kwa sababu sasa
Sasa naona ya kwamba ni kama kila saidi nimemulikwa.
yani unaona kila mtu ni kama anakujua.
Ananijua.
Wa?
Nikakuja zile sigara ambazo nilikuwa nimeweka kwa nyumba, nikachukua nikaenda kwa choo nikatupa.
Ukaenda kwa choo. Kwani ni kitu gani kinakusukuma uende uchukue ukaweke sigara picha?
Nikatupa.
Kwa nini unaenda
Nilitupa, unajua niliongopa, maana kuna sauti nilisikia ikisema neno moja, umeepa huyu mama, sasa utakuwa mikononi mwa reverend mkubwa.
Huwa anahubiri.
Huyu anaumbile atakukuta ukivuta hiyo sigara. Sasa utaepa.
Na kuna huyu bishop mwingine ambaye pia sauti imekwambia utaficha na huyu pia.
Utaficha na huyu. Huyu ndio sasa na bado na uoga. Unajua nilianza safari hapo, nikirudi nitajulikana.
Sasa ukaona utajulikana.
Nikaanza safari. Narudi naenda kwa nyumba na nikatoka hapo nikasema kuna watu wa kwetu ambao walikuwa
Umeenda kwa nyumba. Jenga.
Njenga. Watu wengi sana wa kwetu nilikuwa naenda kuwasalimia kila Sunday masaa ya saa 8.
Kila Sunday.
Kila Sunday. Hawa wanaume hawakuwa wameokoka, naenda kuwasalimia. Walikuwa watu ili kama mimi.
Wewe hawako ameokoka ni kama wewe.
Nilikuwa
Lakini saa hii sasa unaenda ukiwa na sauti inaongea ndani yako.
ya
Unasikia umehukumika sana.
nimehukumika.
Yeah.
Hao watu walikuwa wamezoea kuniona kanisani. Kazi ya kanisa haikuwa shida tisha, lakini
Lakini wao hawajui ama walikuwa wanajua unavuta sigara.
wao walikuwa wanajua navuta. Hao watu naenda kanisani.
Lakini unaenda kanisani. Kwa hivyo wewe hakuna vile ungewahubiria ya.
Kwa hivyo tukikutana na wao hakuna story inaitwa praise God. Hiyo hakukuwa.
Mtindiara, mmeshindaje?
Ni mshindi yake. Sasa nikatoka hapo South B. Nikacross hapa katikati. Nilikuwa naenda kwa Njenga na Mungu. Na nikiwa pale kwa Ruben hapo kwa uwanja ile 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 ndio nilikuta mwanaume anahubiri hapo.
Uwanja. Mwanaume ni crusade ama ni mtu mmoja?
Mtu mmoja anahubiri ni crusade, lakini ilikuwa haijakuja watu.
Oh.
Anahubiri ni Hiyo 2006.
The year 2006.
Mwezi wa 8 tarehe 14.
Ehe. Ehe.
Nilipomuona akihubiri, maana nilikuwa moyo wangu umeongea kwa njia yule nitakuta akihubiri atawachana na story yote ya kuhubiri na niombee wokovu, maana hapo sijulikani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nilikuta huyu jamaa, nilienda kwake nikamwambia, wacha mike kuhubiri, ombea mimi wokovu na nikanili ndao, mimi nataka kuokoka.
Eh. Mm. Mhm. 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 Cha ukweli sasa.
Cha ukweli.
Ehe.
Na jamaa akaniombea.
Mm.
Nilikuwa na shilingi 50 nikatoa sadaka.
Ehe.
Sasa story yangu ya kwenda kule sikuenda
Kwa mabradha zako.
kwa hawa makazi zangu, hao watu wa kwetu.
Ehe. Umeachana naye.
Nilirudia hapo, nikarudi South B.
Umeenda South B wapi?
Oh, nikarudi kwa nyumba. Oh, already kile the mission imeisha.
Mission imeisha. Yaani ni kama wakati mchungaji alikuwa anahubiri kwa kanisa, ulisema kwamba siwezi okokea hapa, lakini nitaokoa.
Imeisha. Lakini nitaokoka. Na nitahakikisha.
Ndio sasa Mungu akakwambia, ni Mungu aliongea nawe akakwambia toka ukasalimie makazi.
Yeah.
Ni kama vile Paulo alikuwa anaenda kuua Damascus.
Yeah, na akapatikana kwa njia
Alikuwa anapatiwa barua aende akamalize watu huko Damascus na
Damascus. Yeah. Yeah.
huko Israel, nini Jerusalem, was it Jerusalem or Bethlehem?
Yeah, yeah.
Ilikuwa Jerusalem.
Yes.
So wewe ukienda kwa njia ukasikia sauti ya Mungu, ukapata mchungaji akihubiri, ukasema ni hapa.
Yeah.
Ukapiga magoti kwa wokovu.
Kwanza hata hakumaliza, nilimwambia mchungaji, simamisha kila kitu.
Simamisha.
Nataka kuokoka.
Sasa unataka kumaanisha hapa sasa unamwambia simamisha kila kitu.
Jamaa akashangaa. Everything na hakuna wachana nayo kwanza, neno utahubiri.
Hiyo neno achana nayo, kama ni neno nimehubiriwa sana.
Nimehubiriwa. Nataka niokoke.
Kuna kitu nimebakisha. Kuna kitu nimebakisha.
Na saa hiyo ninaongea nikiwa nimenili down. Si ninaongea nikiwa tumesimama na nimeinua mikono.
Na umeinua mikono hapo.
Niko ready.
You are ready now.
Jamaa aliniongoza kwa ombi la toba. Na kumaliza akaniuliza unaenda kanisa wapi? Nikamwambia mimi kwa master wa prison. Aisha mkubwa. Tukaanza story mingi. Nikamwambia mimi aim yangu nilikuwa nataka kuokoka, nimekaa bila kuokoka hiyo muda. Sadaka ndiyo hii. Story yangu kuisha, mission imeisha.
Ukarudi kwa nyumba.
Nikarudi kwa nyumba.
Uliporudi kwa nyumba sasa umeenda
Niliporudi kwa nyumba, nilirudi hapa njiani nikizungumza nikisema hiyo sigara sitaki kuiona. Maana kama hii ndio imenilemea.
mchungaji, tukianza haya mahojiano uliniambia kwamba uliombewa wokovu na Pastor Kariuki wa kwanza, na kuna mchungaji mwingine amekuombea wokovu wa pili, na kuna maombi, tuseme hao ni wachungaji watatu, wa kwanza, wa pili na watatu.
Yes. Wa kwanza. Yeah. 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 Yes.
Kuna neno imehubiriwa ikakunguza. So ni kumaanisha kwamba kile kitu ambacho kilikuwa kinakufanya unatenda haya mambo ni kwa sababu haujawahi hubiriwa neno yenye inagusa moyo.
Yes.
Kwa hivyo wakati ulihubiriwa ile neno ndio uliokoka vizuri. Yaani hiyo neno ikabaki ndani yako, ikapasua roho yako, ikakuweka kidonda, ukaanza kubleed.
Yes. Amen.
Ukatoka hapo ukaenda yaani ukibleed hivyo, ukibleed hivyo utafute mahali utaponea.
Yeah.
Ukakutana huyu mchungaji alikuwa anahubiri kwa kiwanja.
Hata simjui.
Wewe umjui, lakini una bleed, unatafuta daktari sasa akutibu,
By the way, hata kitu moja sasa natafuta eni daktari.
Akutibu ile ugonjwa wako uko nao.
Na nikakuta huyu ndiye jamaa. Akani huyu jamaa hata hakuhubiri.
Na sasa nasikianga wakisema kwamba wachungaji wa kiroho unaekeleanga mtu mikono, wewe ulianguka.
Mimi already nilikuwa kwa kneel down.
Lakini sasa
Nilikuwa already nimefika magoti. Already nimesarenda sigara. Na kwanza ilikuwa tisho.
Ukapiga.
Nikienda hata nikitembea kwa njia nilikuwa natishiwa, ndiye huyu amekukuta. Yule reverend wako Nakazana.
Yaani nasikia, ndio yeye amekukuta. Unakazana na roho wa Mungu.
Na mimi nataka nikwambie tangu nimalizane na hizo vitu.
Hata tuongee umefika kwa nyumba.
Nimefika kwa nyumba.
Umefika kwa nyumba.
Nilipofika kwa nyumba,
Kuna sigara yote umeweka mahali? Wewe ukitoka kwa asubuhi
nilitupanisha pamoja na kiberiti kwanza, hata sitaki yeyote, ninunue kiberiti mpya ya nyumba ya kuwakisha.
yote.
Nilitupa zote.
Okay. Sasa ukaingia kwa nyumba. Nini kikafanyika kutoka pale?
Nikaingia kwa nyumba. We, shida ikawa sasa hiyo kasigara bado inanidai. Nikikaa siku mbili ananiambia rudia wache ujinga. Rudia wache ujinga. Na mimi nawaambia ya kwamba nyinyi sigara hamwezani na mimi.
Tumemalizana.
Na saa hiyo bado tuombi tunabeba. Na tuko nabeba.
Tuombi tuko.
Nikisikia kakitu kama kanataka niingie kwa sigara, kiu ya sigara, natupa kaombi kwa mdomo.
Nasikia kiu ya sigara.
Natupa koo kwa mdomo. Hiyo kitu within 20 days kilikuwa nimesahau na mambo ya sigara.
Na kiu ikaondoka.
Na kiu kaondoka. Na nikaamua sasa nataka kufanya kazi with a serious.
Sasa mwaka wa 2006 tarehe 14 ukaokoka.
Nikaokoka.
20 years later sasa ukaokoka ukweli, ukaacha sigara.
Ukweli nikaacha sigara na nikaingia. Ile kesha ilikuwa siendi, nikaanza kwenda.
Kwa sababu mzigo umeondoka. Ile ya.
Maombi ya mzigo umeondoka. Na nikawa sasa nimepata nguvu. Nikawa sasa nguvu ziko ya kutosha ya kuhubiri Injili.
Sasa hapo ukakuwa totally delivered.
Sasa hapo nikawa totally delivered, nikaachwa na kitu moja ambao ilikuwa katika akili yangu ni ya kwamba
Ulichanganya mambo. Ama hiyo hapana. Sio hiyo.
hiyo sio hiyo. Mama baada ya kuokoka hakunanga story ya turudi tena tuongee. Yeye akawa akiwa amechanganyikiwa. Sikumbushi yeye. Mungu ndiye anashughulikia hiyo mambo.
Yeye ndiye anajua, wewe ndio unajua.
Mungu anajua, mama akae akijua hivyo, achanganyikiwe. Kwa muda mchache mama akaenda transfer.
We.
Kuna vitu zingine ukimaliza si tunakimbia tena.
Hii nayo hii. Mama sasa umeokoka sasa ukweli.
Mama, nimeokoka? Si nimeokoka? Wacha sasa nianze story, nianze safari ya utakatifu. Mama akae kuchanganyikiwa tu.
Akae tu hivyo.
Hivyo tu. Mimi nifanye kazi. Na nikaingia nifanye kazi.
Na ukaanza kufanya kazi ukiwa serious.
Na mama ananijua.
Na sasa hiyo umeoa, bado ni kijana.
Unani?
Sasa hiyo bado hii sigara yote unakunywa ukiwa bado ni kijana.
Kijana.
Hujaoa.
Sijaoa.
Okay, mchungaji. Point number 2, tutakaporudi hapa tena tutaongea mambo mengine kuhusu maisha ya sasa, maisha yako ya wokovu kutoka pale.
Yes. Yeah.
Tutaongea mambo mengi zaidi, na najua ya kwamba watu wengi watazidi kutiwa nguvu katika wokovu, na kuna watu ambao pia wako na hiyo tabia, mtu ako kwa kanisa bado mtu anafanya vitu mbaya na anaenda kanisani.
Yeah. Amina.
Nataka nikwambie mahali popote unanitazama wewe, utapatwa kama Apostle Mbuvi. Mahali unaniwatch utakamatwa. Maandiko yanasema kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hivyo mahali popote ambapo uko unajua uko na hiyo mambo unafanya, jua kitu kimoja. Maandiko yanasema katika kitabu cha Romans chapter 6 verse 23, inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti na karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Yes.
Kwa hivyo tumekuwa na Apostle Mbuvi hapa, ametupatia story yake ya fake salvation.
Amen.
Tumefikia mahali pa true salvation. Sasa tutakuja tupatane na yeye tuambie safari yake ingine ya wokovu kutoka hapo nini ilifanyika akaenda akawa mchungaji. Maana najua kuna mambo mengi sana, ama hakuna mchungaji ambaye ana ushuhuda. Ukisikia mhubiri anahubiri Injili, kuna mahali Mungu amemtoa. Najua kwamba kuna mengi ambayo ameyapitia ndiposa akawa vile alivyo.
Amen.
Na nataka mchungaji Apostle Mbuvi, acha hawa watazamaji wangu na neno moja nikimalizia.
Mimi niko na neno moja ambao nitakuacha nalo.
Mchungaji, karibia tu kwa kamera.
Asante sana. Sababu ambao ninasema ya kwamba niko na neno ni ya kwamba kile Mungu aliweka ndani yako ni jukumu lako la kukitetea.
Ni ukweli.
By fire, by force.
By force.
Kimwili na kiroho.
Yes.
Usikubali Kile ambacho Mungu aliweka ndani yako kitumiwe na watu wengine vibaya.
Ni kweli.
Hata shetani anatumia kile cha Mungu. Maana alinitumia kwa wakati huo wote na ni cha Mungu. Lakini siku moja alinyang'anywa na kikarudi kwa Mungu.
Ni kweli.
I want to tell you na nikwambie jambo moja. Kaa kwenye position ya Mungu ndiposa ubarikiwe. Na usikubali mtu yoyote aintimidate kile kiko ndani yako.
Ni kweli.
Hicho ni chako na kiliwekwa na Mungu. Na Mungu aliweka it all. Hakuna kitu ingine, ni yako na ni jukumu lako ukitetee, kwa maana Mungu aliweka. Amen.
Amen. Kwa mtazamaji, barikiwa sana.
Amen.
Pengine uko mahali pale unaweza kuwa na hiyo tabia hiyo. Niko na mchungaji hapa Apostle Mbuvi, atakuongoza katika ombi la toba na kutoka pale utaokoka. Kisha hapo atakupatia namba yake ya simu na kuelekezea mahali kanisa iko. Pia ukitaka pia kushiriki, hata mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Apostle Onesmus, nahubiri na kanisa la Majestic Glory of God.
Yes.
Tuko hapa Ruben, pia sehemu ya Mbantu. Ukifika hapo Mbantu, ukifika hapo tu hivi, angalia kuna chemistry iko hapo inaitwa King'ori Chemistry, ingia hapo. Kama unataka kuokoka, hujampokea Yesu, utaingia mahali pale na utaokoka.
Yes.
Nataka mchungaji pia aweze kukupatia maelekezo ya kanisa lake mahali lipo, ili pia ukitaka kuokoka unaweza kwenda mahali pale na utakuwa salama. Karibu sana mchungaji, na nataka upate kuombea wokovu, maana kuna watu ambao wako na hiyo tabia pia hawajaokoka. Naomba ukapate kuombea wokovu, wakapate kuokoka. Karibu sana.
Kama hujaokoka, nataka niombe ombi la toba kwako. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Leo hii nimesikia testimony ya watumishi wa Bwana, na Mungu nimekubali niokoke, nikae karibu na wewe. E Mungu nisaidie, nivute kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo nimeokoka nikiamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sema amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru ni kwa ajili ya huyu mshirika ambao mtu ambao ameokoka katika mahali hapa. Jehova Mungu, mtazamaji ametutazama vizuri. Naomba uwepo wako na nguvu zako na ukamtie nguvu, muhudumie na umuhifadhi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Kwa majina naitwa Apostle Mbuvi. Niko yeah, Apostle Alfred Mbuvi.
Majina yote mchungaji.
Niko mahali pale, ukifika Maendeleo piga hiyo namba, nitakuchukua hapo dakika kama 2-3 na uingie kanisani. 0723 033 643. Nataka kurudia hiyo namba tena, 0723 033 643. Na Mungu atatenda makuu. Kuja tubarikiwe katika mahali pale, na Mungu atatenda maajabu na makuu. Amen.
Amen. Ukitaka pia kushiriki kwenye kanisa la Majestic Glory, tuko namba 0705 027 703. Narudia tena 0705 027 703. Kuja tubarikiwe pamoja. Bwana awabariki na akawainue, awatende mema. Shalom and be blessed.
Amen.
Amen.